Serikali ya Uganda imesema inapanga kuongeza umri wa unywaji pombe kutoka miaka 18 hadi 21 ili kukabiliana na unywaji pombe unaopita kiasi. Akiongea katika kongamano la pili la mkuu wa taifa 2023, tukio lililolenga kuandaa mikakati ya kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na kwa wanafunzi nchini Uganda, kamishna wa Wizara ya Afya ya Akili Dr. Hasa Lukwata amesema dhamira ya sheria hiyo mpya ni kupunguza idadi ya watu wanaonunua pombe. Kwa mujibu wa afisa huyo, alikiwa mtu hatumii kilevi chochote kabla ya kufika umri wa miaka 21, ana uwezekano wa kunywa pombe maisha yake hupungua hadi asilimia 48. Kulingana na ripoti ya mwaka 2023 iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, kwa wastani raia wa Uganda hutumia lita 12.21 za pombe kila mwaka. Wanaume hunywa pombe nyingi zaidi kupita wanawake, ambapo wanaume hutumia wastani wa lita 19.93 za pombe safi kila mwaka ikilinganishwa na lita 4.8 kwa wanawake. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo sawasawa na asilimia 5.3 kwa vifo vyote ulimwenguni pote hutokea kila mwaka kutokana na unywaji pombe. Shirika la Afya Duniani WHO inasema unywaji pombe ndiyo sababu kubwa ya magonjwa zaidi ya 200 ulimwenguni.